Victor Lazaro na nakukaribisha tena wakati huu. Kipindi kilichopita tulijifunza kwa habari ya CV na kwa nini uwe na CV. Sasa nataka leo tujifunze baadhi ya mambo machache. Kwa sababu tulishaona ya kwamba CV ni kitu cha msingi sana. CV itakutambulisha mahali na kuna fursa zinakusubiri kutegemeana na CV ambayo utaijenga. Leo nataka nikuambie baadhi ya mambo au nikuambie moja ya mambo ya msingi sana kwa nini uwe na CV. Kwa nini uwe na CV? Kitu cha kwanza kabisa ninachotaka nikuambie ni kwamba CV inakutofautisha. CV inakutofautisha. Hebu kumbuka mara ya mwisho tulijifunza kwa habari ya Daudi na tukaona namna ambavyo alifika mbele ya mfalme na vile ambavyo alizungumza. Sasa hii ndio habari nzuri. Daudi alikuwa na ndugu zake, alikuwa nao kaka zake kama wakina Eliabu. Na walikuwa wote wapo tayari kwenye uwanja wa vita, lakini hawakuwa tayari kwenda kupigana na Goliati. Lakini alipokuja Daudi, kwa muonekano alikuwa labda ni mdogo sana, na kwa namna ya uzoefu wa kivita yawezekana alikuwa sio mzoefu, lakini alipotoa CV yake Daudi ilimtofautisha na watu wengine wote waliokuwa wamekaa katika uwanja kwa ajili ya kwenda kupigana na Goliati. Daudi alitoa CV yake na akaonekana ana tofauti na watu wengine, na uzoefu wake ni mkubwa kwa kiwango ambacho anao uwezo wa kumkabili Goliati. Sasa wakati mwingine tunachukulia kawaida, lakini kwa nini utapata fursa? Kwa nini utapata opportunity fulani? Ni kwa sababu CV yako itakutofautisha na watu wengi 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 wengi. Kuna watu ambao utawakuta ofisini, kuna watu ambao utawakuta kwenye huduma, kuna watu ambao utawakuta kwenye business. Kitakacho kutofautisha ni CV yako. Daudi CV yake ilimtofautisha na watu wengine wote. CV inakutofautisha tu sio kwa namna ya muonekano, ila kwa namna ya uwezo, ile ability ndani yako. Unapotoa CV ni kama una reveal ile ability ambayo iko ndani yako, au una reveal ni nini ambayo umewahi kufanya kutumia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo cha kukumbuka kabisa ni kwamba CV itakutofautisha na watu wengi. Haijalishi watu wako wangapi, haijalishi idadi yao, haijalishi mtu ni mkubwa kwa kiwango gani, haijalishi uko mbele ya nani, lakini CV yako itakutofautisha na ndugu zako na taifa kwa ujumla, au watu wote walioko kwenye career hiyo hiyo. Kwa hiyo ninataka kukumbusha ya kwamba CV ni ya muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakutofautisha. Watu wengine saa nyingine hawaoni kama ni jambo la msingi sana, lakini CV inapokuwa ni nzuri, inazungumza kwa niaba yako, na pale unapopata fursa ya kuitoa au kuizungumza au kuiwasilisha mbele ya mtu, ndipo ambapo watu wanagundua ipo tofauti yako. Hata kama walishindwa kutofautisha katika namna ya muonekano, lakini CV yako inazungumza kwa sauti kubwa na kufanya kwamba uonekane unao tofauti kubwa sana wewe na watu wengine. Kwa hiyo build your CV, tengeneza CV yako, tengeneza CV yako mahali unapoishi, tengeneza CV yako katika biashara, tengeneza CV yako pale kazini, tengeneza CV yako shuleni au kwenye taaluma mahali unapopata taaluma yako. Tengeneza CV yako kwa sababu CV ndiyo itakayo kutofautisha. Wakati mwingine hatutaki kuona tofauti katika namna ya sura au katika namna ya mionekano. Tunataka kuona CV katika namna ya kiutendaji, kwa sababu hatutegemei sana mambo yafanye kwa namna ya mionekano, ila kwa namna ya ability au ule uwezo ambao uko ndani yako. Kwa hiyo build your CV now. Tengeneza CV yako. CV imewatofautisha watu wengine, ilimtofautisha Daudi, Yusufu na wengine. Kwa hiyo tengeneza CV yako kuanzia sasa, na utakapotengeneza CV yako, siku moja Mungu atakapoleta fursa katika maisha yako, itakutofautisha na watu wengine wengi sana. Sitaki kujua umeenda kanisani mara ngapi, sitaki kujua umefanya mambo mara ngapi, sitaki kujua umefunga na kuomba mara ngapi, lakini nataka kukuambia mtu wa Mungu, kuna mahali ambapo CV yako ndiyo ambayo itakuzungumzia, ndiyo itakayokutofautisha. CV yako ndiyo ambayo itasimama badala yako. Kwa hiyo build your CV.
Sikatai Mungu anaweza kukutambulisha, sikatai Mungu anaweza akafanya vyovyote vile, lakini Mungu anafahamu ya kwamba tunaishi na watu ambao sio spiritual, ni watu ambao wanategemea sana kujua tumefanya nini leo, wapi, wakati gani na tumeachieve nini katika maisha yetu, ili waweze kutuamini kwa ajili ya fursa nyingine nyingi. Hivyo basi, build your CV, kwa sababu CV yako itakutofautisha na watu wengine wengi sana. Yeah. This is Brother Victor Lazaro, mwalimu wa neno la Mungu, mwandishi wa vitabu, lakini pia mshauri. Hadi wakati mwingine, na unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0623 80 21 64. Pia unaweza kunipata Facebook, YouTube na Instagram. This is A Living Voice.